Mimi kwa majina naitwa Engineer Kevin.
Injinia wapi?
Unajua mimi ndio mtu ambaye ana support serikali kwa hii kiwanja na hii ndugu yangu. Tuko wengi hapa. Na sisi tuogopi. Round hii tunauza rice.
Yes.
Na tunamuuza tuogopi saa hii because tuko na security pia.
Injinia, umeandika watu kazi wangapi?
Na mimi nataka niwaambie wananchi, muingie ndani ya serikali, hapo ndio kuna kila kitu.
Watu wanaingia aje?
Ruto yeye kama aliamua kwenda kutafuta Raila Amolo Odinga, wakae naye chini kama kiongozi wetu, kama wakaongea na baba alikubali kuungana na William Samoei Ruto.
Wakaongea ili Kenya iunganishwe pamoja.
Baba hakuwa mjinga, William Ruto hakuwa mjinga.
Wewe peleka macho yako ine huko.
Siko badala nyamaza. Siko badala.
Sawa sawa sawa.
So mimi nataka niwaambie come 2027, kama hebu piga picha sisi kama Wakenya, ile election ya 2022 ya juzi, ile tulikuwa Azimio.
La umoja.
Angalia tumbu tulikuwa nayo kama Matiang'i, Kibicho, tulikuwa na Uhuru Kenyatta, tulikuwa na Raila Amolo Odinga, tulikuwa na Kalonzo.
One pin. Kumusioka
William Ruto ndiye alikuwa analia kwa hii serikali. Kwanza alikuwa opposition na huyu mtu alituonyesha na serikali.
alianza kujitetea mapema,
Saa hii sasa ako kwa steering.
ako ndani, ako ndani ya nyumba,
Alafu sasa nyinyi Alafu sasa nyinyi sasa mnasema ati wengine wanakuja hapa kusema ati William Ruto atakuja kutolewa 2027. My friend,
wanang'eve ng'eve, wanang'eve ng'eve.
wacheni waambie.
Sasa usiko pale, siwaende wamtoe kama wao ni wanaume.
Umejua sisi wa Kenya kama wale wanapinga serikali, siko banana nyamaza kwanza.
Rikoda bwana, kwenda huko. Sawa.
Wale wanapinga serikali, umejua walikuwa wengi kuliko wale walikuwa wanashindana huko nyuma huko. Ndio muona Kenya haikuwa na maelekeo mzuri. Saa hii mwelekeo.
Mwelekeo mwelekeo,
Saa hii tuko sawa ndani ya serikali. Na saa hii leo tutalia because ndio kuna mmoja mbili ambayo bado ni mbaya kwa Kenya.
Na tuko imara kama simba.
Tunaelewa, lakini kumbuka William Ruto. So siongee kwanza mzee.
Wewe peleka maneno yako huko.
Kumbuka William Ruto. William Ruto amekaa only kwa hii kiti miaka ngapi?
Mbili.
Si ndio?
Yes.
Uhuru alikaa miaka ngapi? 10.
10.
Moi alikaa mwaka ngapi?
24.
24 years.
Hata Kibaki, si ndio?
Yes.
So saa hii wengine
Akakatalia kiti, akajiapisha usiku.
saa hii kuna wengine wanakaa kwa kona ati wanasema ati William Ruto hajafanya kazi. My friend, mimi nataka niwaambie tuko hapa Jacaranda.
Wewe
Kama bado utakuwa hai hapa, my friend, utaanguka na hiyo mali utakuwa.
Yes.
Kuja ndani ya serikali bwana, kama umejua wewe umeenda course yako, umeenda technical college, umeenda umaliza, hata mtu ambaye hajaenda shule anataka kukula. Hata mtu ambaye hajaenda shule anataka kukula.
summarize ni wewe pia wewe
Wewe kama umeenda shule unataka kukula, wacha nikukwambie, kuja ndani ya serikali, hapa ndio kuna kazi na kila kitu.
na kadhalika.
Kuja hapa kama unataka tutengeneze, tutengeneze kama tuko ndani.
Ndani.
Msipinge nyinyi.
Baba Raila Amolo Odinga ndio president wa AU na goko kumakongonyi.
Gokoko.
Kanyageni nje bwana. Kanyageni nje.
Sasa
Wacha jamaa maliza ndio.
wacha nimalize. So mimi nataka niambie Wakenya. Wakenya mkuje ndani ya serikali, mimi nawaomba. Saa hii tuko wengi, imebaki tu kadogo tu bado iko nje. Hiyo kidogo kujeni ndani tutengeneze Kenya pamoja. Asante.
Wana Kenya, mambo tunayopitia ni mzuri sana na upendo na umoja. Uhuru jana alichagua watu wake Wakikuyu, Wakikuyu akaleta Peter Kenneth.
Mtu kichache. Mtu kichache. Kanya.
Yes.
Peter Kenneth alisimama president before.
Kiseko na.
Yes.
Alisimama president before.
Hey, hawa.
Yes.
Alisimama president before. Alipata president before.
Yeah, yes. Yes.
Kamleta watu wake ili wakuja hapo kuchungulia ili siku zijazo atuwachukue uongozi tena.
Yes. Iende huko.
Wakikuyu, naambia mimi kama usiku wa manane, lazima muombe wa Kenya venye mnaibanga kura kuja muombe wa Kenya msamaha.
Yeah. Yeah.
Manake Raila Amolo Odinga alileta azimio la umoja,
Watu wote.
watu wote wakasema ati Raila ni Mogoroki, ati Raila Mogoroki.
Mpaka Turkana. Mpaka Turkana. Mpaka Turkana. Yeah.
Sasa Raila ndio kusema, na Raila sasa ukitembea katika mtaa unasikia wanasema ati Raila arudi atetee, atetee.
Obiro na mtetea.
Raila kisinga kuna sauna muibianga Mwanambuibianga.
Obiro na
Mwanambuibianga. Mwanambuibianga.
Eh, hawa.
Sasa kuja atetee nini?
Summarize.
Mbona hawakuwa wanamtetea kitambo? Mbona hawakuwa wanampigia kura? Ati Raila kuje. Wameanza shortcut. Wakikuyu nyinyi kama mimi usiku wa manane muunganisha wa Kenya. Peter Kenneth pia chunga. Tutakuja huko usiku wa manane.
Huyo ndio Ruto ameona aweke kwa serikali yake. Akienda kwa Lee Kinyanjui. Lee Kinyanjui is a political reject. Alikuwa governor akamaliza tamu yake, badala aende akule pesa nyumbani, tena analetwa huku. Huku hii Kenya iko na watu wenye wako na njaa. Vijana hawana kazi, vijana wamesoma. Kuna vijana wenye wanaweza chukua uongozi, usukani. Vijana wanaweza kuwa CS. Ruto alipokuwa akiwa campaign alisema ya kwamba serikali yake itakuwa ya mama mboga, serikali yake itakuwa ya watu wa bodaboda. Hakuna hata mtu wa bodaboda mwenye ako represented kwa hii serikali ya Ruto. Ruto tena amechukua Mutahi Kagwe. Mutahi Kagwe mnajua historia yake. Alipokuwa waziri wa afya alichukua 700 million akaenda kukula. Tena sasa ameongezwa kazi. Sisi kama vijana tunaelekea wapi? Nataka kuambia kijana mwenye ako hapa, kijana yoyote chukua kura. Hapa Jacaranda tutaanza kufanya upekuzi. Chukua, tafuta kura ukae nayo gangari. Firimbi itakapolia hivi, vijana watajitokeza wote, tuseme tunataka kijana tu represent kwa hii serikali. Serikali ijayo. Hii serikali tunang'oa yote, tunapeleka nyumbani. Sisi kama vijana tumetoka na tunataka ku mobilize vijana kutoka Mlima Kenya, kutoka Western, kutoka Samburu, kila mahali. Na vijana tukisema tunaenda kupigia huyu, ikuwe ni huyo, na tusisalitiane tafadhalini. Kutoka Mbita.
Bwana, wacha bangi bwana.
Acha bangi bwana. Nani Opondo anaitwa nani? Opiyo Wandayi ni Mluya. Sisi kama Wajaluo piwa, hakuna Mjaluo hata mmoja kwa hii serikali. Hii serikali tunauliza inaenda wapi? Inataka nini? Uhuru Kenyatta amepatiwa nafasi ateue watu wake. Uhuru Kenyatta anachukua political rejects. William Kabogo alirejectiwa, alienda one time.
Ya wanyonge. Mimi nataka kusema hivi. Ukisikia mtu wowote ambaye ana support serikali ni muizi, ni muuaji, ni mlawiti, ni
Yes.
Songa nyuma kidogo.
mnyang'anyi
Si Mkenya.
na ni bachola. So nataka kusema hivi bila kuficha. Mtu anapiga makofi atoka kwa serikali. Uliza kama mama yake anajua kwamba anajulikana kwa hiyo serikali.
Eh, hawa.
Kuna vitu lazima tuambie ukweli ya kwamba mali imefika, lazima tukatae uongo na unyama na ubedhuli. Lee Kinyanjui ni mtoto wa Daniel Toroitich Arap Moi. Nani anakudanganya hapa? This government imebeba waizi, wajambazi.
10, tano tena 2032 tunaenda na yeye
Muonane naye nyumbani na Ruto.
nyumbani. Wapi? Ruto hawezi enda saa hii. Hiyo ni ndoto ya mchana kwa Mount Kenya.
Mnaenda na yeye. Mnaenda na yeye Mama Uji.
Round hii tunataka Mount Kenya wakae kando. Sisi kama Wajaluo na Western tupige kura, tuachie Western, Mount Kenya wanyamaze, tuone kama wataenda maandamano.
Hawezi kaa kando. Uko na bwana? Uko na bwana?
Niko na kura 100% sure niko na
Sawa. Piga makofi. Ako na kura, si bwana.
number 3,
Mharibu hiyo.
Nimeharibu.
Inafaa kuanza.
number 2.